Kivuruge.
Asante mwenyekiti. Ukiona unapata shida unamwita kivuruga. CCM oye! Nataka niwaambie watu wa Kasingirima, huu sio muda wa kuleteana utani. Huu ni muda wa kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha yenu. Watu wanakuja hapa wanaleta maneno maneno ya kuleta masiara, lakini huu ni muda ambao mkileta utani mateso yatarudia pale pale, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kikaamua kuleta watu sita ili mpate option, muwe na uwezo wa kuchagua ni nani ambaye atawavusha. Kuna mtu alipewa nafasi kwa miaka 5 amefanya, ukienda Katubuka watu wanalia, Kibirizi wanalia, yaani imeonekana kama Chama cha Mapinduzi kimepeleka kilio kwenye mji wetu. Ni muda wa kurekebisha, na ndio maana chama kikubwa kinatengeneza viongozi wapya kila siku. Katubuka kuna mafuriko pale, hawajalipwa. Ukienda huko Burega maji yamesogea, watu hawalipwi. Lazima tufanye maamuzi sahihi. Mimi nimekuwa diwani kwa miaka 5, mzee wangu Mzee Abdul anajua vizuri msimamo wangu kuhusiana na watu wa Kigoma. Mzee Abdul anajua mapenzi yangu kwa watu wa Kigoma. Watu wa Kigoma wenyewe wanajua nimeongoza kata ya Mwanga Kaskazini kwa miaka 5 tu, lakini ukienda kata ya Mwanga Kaskazini wananiita Nyerere. Sio bure, ni kwa sababu nilifanya vitu. Nimepeleka lami asilimia 80 ya kata nzima nikamserereka. Nimejenga soko la jioni ambalo limetengeneza kipato kwa wakina mama. Sasa hivi hakuna yale mambo ya kuombana buku, si buku mbili, hamna. Mimi sasa hivi nikitaka kufanya mkutano naenda na gunia, jamani, mwenye 2,000, mwenye mia, mwingine atanipa mkeke nikauuze. Nimewatengenezea mfumo wao kuweza kupata kipato. Ujiji kuna soko linaitwa kwa noti. Nataka niwaambieni, mkilichagua nalibadilisha jina, naliita GSM, awape meza wale wakina mama, awape hela, watu wapate mitaji. Ina ubaya gani? Kwani tukiliita GSM watu wakapata hela, mimi nikaenda, mimi sio chawa, sio chawa. Acheni nikafanye uchao kwa GSM, alete hela, watu wapate meza za kisasa, meza zenye sola, meza zenye taa, meza ambazo zitawatoa kutoka kuweka vitu vyao chini wapande juu. Tumwambie mzee tunaingia mkataba miaka 5, soko litaitwa GSM Night Market. Ina ubaya gani? Lazima muwe na mbunge ambaye ana fikra nje ya ilani ya chama tu peke yake. Lazima muwe na mbunge ambaye ana connection, anajuana na watu.